Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ, kazi yangu mimi ni kuhakikisha unapata update zote ambazo zina make headlines na kutrend kila siku kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali za hii dunia ambayo sisi tunaishi. Bwana, ikiwa siku ya Simba Day imeshakwisha pita na mengi yameweza kutokea, mengi yamezungumzwa kwa timu ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Vital'O ya nchini Burundi, ambapo kwenye mchezo huo wachezaji wengi kwelikweli wapya wa klabu ya Simba walionyesha uwezo wao na kufanya vizuri. Sasa nikija kwenye sanaa ya muziki, Diamond Platnumz ambaye yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, ndiye ambaye alipewa nafasi ya kuweza kuperform kwenye show hiyo au kwenye mechi hiyo ya Simba Day, ambapo Simba ilikuwepo inakipiga pale katika uwanja wa Mkapa. Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafahamika kwamba binafsi yeye ni mshabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo akachukua nafasi hiyo kuweza kuiperformia timu yake na ameitungia na wimbo ambao tayari ndo huo unatumika sasa hivi na klabu ya Simba. Diamond Platnumz ameweza kufanya hivyo. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kama Diamond Platnumz ni mmoja wa wasanii ambaye anaonekana kuwa juu sana kwenye game ya Bongo Flava hapa Bongo, tayari ameshachukuliwa na Simba. Je, klabu ya Yanga inahitaji kumchukua nani? Labda huenda tunafahamu au ungetegemea kuona Alikiba ndio akiwa upande wa Yanga, lakini si hivyo, kwa sababu Alikiba leo ameonekana kwenye siku ya Azam, siku ya Azam Day, ambapo wao walikuwa wana siku yao pia, ambapo Alikiba alialikwa kama special appearance, kama mmoja wa watu ambao watakuwepo katika kushuhudia mtanange wa klabu ya Azam. Sasa upande wa Yanga leo rasmi wameweza kutangaza kwamba wao watakuwa na Harmonize Konde Boy. Sasa rasmi tunaweza kusema kwamba upinzani wa juu pale juu kwenye viwango vya muziki hapa Bongo, naizungumzia Bongo Flava, unamweka juu kabisa Diamond Platnumz, unamweka juu kabisa Harmonize, unamweka juu kabisa Alikiba. Sasa Harmonize yeye atakuwa upande wa Young African, ambako unaambiwa sasa kupitia akaunti ya Instagram Harmonize leo ameposti akaandika hivi, alikuwa ameposti picha ambayo inamuonyesha yuko yeye engineer, yuko namuona Jembe ni Jembe, lakini namuona pia moja ya mabosi wa kwake yeye mwenyewe Harmonize kwenye picha hiyo. Sasa caption ikawa imeandikwa hivi: best performance you ever seen in your life, yani kwamba yani show ya kufahamu mtu, tukizungumzia performance tunazungumzia utumbuizaji mkubwa ambao wewe haujawahi kuona kwenye maisha yako. Serious energy, yani nguvu ya kutosha. Siku ya tarehe 30 mwezi wa 8 2020 kwa Mkapa. Young African special song tomorrow much better. Tembo akaweka pale emoji yake. Yani ameweza kuthibitisha kwamba anakwenda kuachia ngoma siku ya kesho ambayo itakuwa ikizungumzia klabu ya Yanga. Kama Diamond Platnumz alivyofanya kuweza kuwaimbia Simba Sports Club, yeye ameenda kuwaimbia Young African wimbo ambao anauachia siku ya kesho. Akaweka hashtag Tembo Yanga @Kamil_88 Yanga daima mbele. Hivyo hiyo imejithibitisha kwamba Harmonize tayari yuko upande wa Yanga na anakwenda kuandikia ngoma. Kwa hivyo ngoma ya Yanga inakwenda kutoka. Huku upande wa Simba kukiwa na ngoma Diamond Platnumz, Yanga wamejibu mashambulizi kumtumia Harmonize. Kwa hivyo nadhani utani wa jadi kati ya Simba na Yanga umeweza kumpatia mtu ulaji, umeweza kumpa mtu ulaji mzuri kama ambavyo tunakwenda kushuhudia. Na nategemea kwamba siku ya Yanga, siku ya tamasha lao, basi Harmonize atapewa nafasi ya kuperform. Takumbuka msanii mmoja tayari ameshasainiwa, naye ni Baba Levo, amesainiwa kwa ajili ya kuweza kuwa mhamasishaji ndani ya klabu hiyo ya Yanga, yani kama msanii ambaye anahamasisha masuala mbalimbali ndani ya klabu ya Yanga. Bwana, kwa habari nyingine nyingi kama hizi, subscribe tu katika YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini ambalo limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana on notification na kuna kukutana na stories zote kale ambazo zina make headlines na kutrend kila siku. Asante.